Na Mwenyezi Mungu, jueni kila mnalolifanya Mungu analijua. Na aya hii Waislamu, kwa sisi tuliopo katika darsa hapa tuichukue kwa uangalifu mkubwa, au kwa maana ya hali ya juu, kwamba Mwenyezi Mungu bima taamaluna khabir, Mwenyezi Mungu yote tunayoyafanya anayajua. Anakujua umefunga kwa madhumuni gani, anajua unaingia msikitini kwa malengo gani, anajua umehudhuria darasa unakusudia nini. Wallahu bima taamaluna khabir, Mwenyezi Mungu yote mnayoyafanya anayajua. Msifikirie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajui. Ayalamu lmukhlisa, anamjua Mwenyezi Mungu anayefunga kwa ikhlas, anamjua Mwenyezi Mungu anayekwenda darasani kwa ikhlas, anamjua Mwenyezi Mungu anayeswali kwa ikhlas, anamjua Mwenyezi Mungu anayefutarisha wenzake kwa ikhlas, anajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kile anachokijua Mungu ndicho atakachokulipa wewe, sio vile unavyojua wewe. Sawa eh? Wewe unaweza ukenda mahala ukasema na mimi nimehudhuria mahala pale, sawa, lakini umehudhuria kwa nia gani? Mungu analipa nia yako. Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Wallahu bima taamaluna khabir, Mwenyezi Mungu anajua. Thumma anzala alaikum min ba'di lghammi, kisha Mwenyezi Mungu akateremsha kwenu baada ya ile ghamu, jakamoyo, kutokujitambua, akateremsha Mwenyezi Mungu amanatan nuasa, akateremsha amani ambayo alileta usingizi, alileta usingizi. Angalia Mwenyezi Mungu hikma zake, angalia Mwenyezi Mungu uwezo wake. Askari hawa wameshajipanga baada ya makafiri kwenda zao, askari hawa washajipanga katika uwanja wa mapambano. Maadui ndiyo kuna mpango wanataka kurudi. Hawa askari waumini walio pamoja na Bwana Mtume Mwenyezi Mungu wamesimama na panga zao katika uwanja wa mapambano, pale pale akawaletea usingizi. Unajua, ukilala ukiamka unaamka vingine. Hiyo ndio hikima yake, Mungu mwenyewe anajua. Sijui huwa unapelekwa katika mashine gani, sijui. Yaani wewe umechoka taabani taabani taabani, nenda kalale. Ukisha kuamka ukijimwagia maji unarudi uko fiti na uko sawa kweli kweli. Yaani usingizi ni tiba kubwa, ni mashine ya kutengeneza viungo vyako vyote. Basi wako katika uwanja wa mapambano, wamesimama na mapanga yao, wengine wakiwa juu ya farasi wao. Basi pale pale wanasinzia, mtu mpaka panga lake linaanguka. Kumbe hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikusudia kuleta amani, wapate utulivu, warudi upya. Ndio anasema thumma anzala alaikum, ndio min ba'di lghammi, baada ya ghamu akateremsha nini? Amanatan, akateremsha amani. Amani yenyewe nini? Nuasa, akateremsha usingizi, akaleta usingizi. Wa hadha imtinanu minhu, ni neema zinazotoka kwake Taala alaihim, kwa waumini. Ai thumma arsala alaikum ba'da dhalika alghammi shadidi, akapeleka annuasa, akawapelekeni usingizi lisakina, ili mupate utulivu, watumaanina, walitaamanu ala anfusikum, murudi muwe na amani katika nafsi zenu, min aduwikum, kutokana na maadui zenu. Falkhaifu la yanam, kiuhalisia mtu akiwa na hofu hapati usingizi eh? Lakini mpaka hawa kufika kulala katika uwanja wa vita, maana yake Mungu aliwaondoshea hofu.